Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dr. Zumbe Tekero online viewer. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hivi sasa nimewaletea somo la tiba ya moyo. Nimewaletea somo la tiba ya moyo kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inshallah somo lenyewe linahitaji tupate kitunguu swaumu, tupate kitunguu swaumu kila asubuhi, mchana na jioni. Tunatakiwa tuwe tunatafuna punje mbili za kitunguu saumu, na baada ya kutafuna punje mbili za kitunguu saumu tunatakiwa tushushie na glasi ya maziwa fresh, tushushie na glasi ya maziwa fresh. Hiyo ni tiba namba moja. Tunatakiwa tupate punje mbili za kitunguu saumu tutafune, alafu tunashushia glasi ya maziwa fresh. Somo la pili, unatakiwa tupate habat sauda. Tutatumia kijiko kimoja cha mafuta ya habat sauda, kijiko kimoja cha mafuta ya habat sauda tutakuwa tunakunywa moja kwa moja. Nachota kijiko cha mafuta ya habat sauda au unajipimia, alafu unakunywa moja kwa moja. Na baada ya hapo tunashushia na maziwa fresh. Tutafanya hilo zoezi asubuhi, mchana na jioni kwa muda ya wiki 2 mpaka mwezi mmoja kulingana na tatizo. Kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tutakuwa ni wenye kupona. Na pia mgonjwa wa moyo pia anashauriwa awe anafanya zoezi. Mara nyingine inatokana na uzito wa mwili. Basi ukifanya zoezi, ile damu inakuwa inachangamka na mwili pia unapungua. Na kama utakuwa una uwezo wa kutumia vyakula vyenye kupunguza uzito au kupunguza mafuta mwilini, pia unapaswa kuzitumia. Kuhusu somo la vyakula au dawa za kuweza kupunguza uzito na mafuta mwilini, tutakuja kuzifundisha katika masomo yafuatayo. Sasa tunawashauri kwamba muweze kusubscribe channel hii ya Dr. Zumbe Tekero Online Viewer, mushare, mucomment na kulike ili muweze kupokea notification baada tu tunapoposti masomo haya kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Insha Allah, wabillahi tawfik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.